Ya kweli za Mungu. Hili zoezi la kozi hii kama ambavyo nilivyodokeza mapema hapa litakuwa si mara ya kwanza kuja kwenu, limekwisha fanywa kazi na kanisa la kwa Mrombo ambao liko kule Arusha. Na kabla hatujafanya hii kozi ulifanyika utafiti ili tujue kwamba shida ni nini inayofanya mambo mengi ya kiroho kushuka chini. Na utafiti huu ulionyesha kwamba kulikuwa na haja ya masomo haya. Kwa mfano hapa tuliangalia mambo kadhaa, mojawapo tuliuliza watu 50 kwamba wangapi kati yenu ambao walifundishwa na wazazi wao habari ya zaka na sadaka wakiwa na miaka 10. Katika watu 50 tulipata watu 12 katika wale ambao walikuwa wanafanyiwa huu usaili, hii interview. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kumbe hali ya leo tunayoiona ya watu ambao wanakuwa na changamoto ya kutoa ni kwa sababu malezi ya kiroho ya awali wakiwa wadogo hawakuyapata. Tukauliza tena, wangapi kati yenu ambao walifundishwa na wazazi wao habari ya zaka na sadaka kwa mifano, kwa vielelezo? Kwa mfano mmoja sema kwamba mimi nilipokuwa na umri miaka kuanzia 9 hapo mpaka 15, wakati wa mavuno ya mahindi, baba alinipatia kazi ya kutenga zaka na sadaka. Kila mavuno anaanza kuhesabu 1 mpaka 9 na 10 upande moja, 1 mpaka 9, halafu hivyo hivyo mpaka unapata mahindi ya zaka na mahindi ya watu wote. Hilo zoezi likamsaidia kuona namna gani zaka itengwe katika maisha yake. Sasa waliopata uzoefu wa kufundishwa kwa mifano, haya fanya hivi, haya jaribu, katika watu 50 ni watu 10. Kwa hiyo ukiona matukio leo kwamba kuna changamoto, ujue imeanzia huko utotoni. Lingine, kati ya hao wangapi ambao walifundishwa kujitegemea, somo la kujitegemea, au kupika au kufuma ama kushona, sio kile tu kitu fanyiwe. Ni watu 13 katika hao. Haya, wangapi ambao wanafurahia vipindi vya uamsho vya majuma ya wakili, kaya na familia na vijana kadhalika? Katika watu hao wanaofurahia ni watu 21. Haya, jambo lingine, wangapi ambao wana uwezo wa kufundisha wengine? Katika hao watu 50, watu 15. Lingine, wangapi ambao wana uwezo wa kumanage, kusimamia mapato yao vizuri? Anajua mapato yake, halafu namna ya kuyapangilia ili aishi ndani ya bajeti kwa mwezi. Katika watu 50 ni watu 9. Tena kuna usamani. Sorry. Kuna swali moja ambalo lilichangia pia tufikie hapa katika hili kupata mahesabu zaidi. Niuliza katika mikutano mikubwa kama 10 hivi kwamba washiriki wangapi ambao wanaojua wanatumia kiasi gani kwa mwezi katika nyumba zao. Sitaki idadi una kwamba ni shilingi ngapi. Wanaojua kwamba mimi kwa mwezi nyumbani kwangu na matumizi yangu ni haya. Angalia umeme, angalia kodi ya nyumba, angalia maji, chakula na nini, kwa mwezi ngapi? Katika mikutano 10 kuanzia Arusha, Mwanza, Shinyanga, hapo nkarudi, niliona watu wawili peke yake Kwamba wengi wana pesa lakini kiasi kwa mwezi hawafahamu. Kwa hiyo nimesema kwamba unapaswa ujue unatumia kiasi gani ili kusudi usije ukatumia zaidi. Anafundisha kwamba wazazi wafundishe watoto wao mapato na matumizi kwa kuandika. Sasa kama wazazi hawafahamu, watoto watakwenda katika maisha na kuwajibika bila elimu ya kuwasaidia kumanage mapato yao na matumizi ya fedha zao. Hii ikapelekea tuwe na masomo kama haya. Mahali fulani nilipokuwa nafanya utangulizi wa masomo haya nikaulizwa, mchungaji, haya mambo ya kwa Mrombo unadhani kwamba yatofaa na sisi huko? Wale wa kwa Mrombo ni pembeni ya mji, wengine ni mapato ya kawaida. Unajuaje kama utafiti wako na huu ufumbuzi utatufikisha mahali na sisi? Nikawa na jibu moja peke yake, kwamba Mungu aliwasaidia kwa Mrombo wakapiga hatua wakafanikiwa, anaweza kufanya pengine bila shida. Amina. Hasa asubuhi tulikuwa tunaangalia habari ya kuweka neno moyoni na kulifundisha kwa watoto wetu, kama hao ambao wamefanya kazi yao nzuri hapa. Mungu awabariki sana. Moja ya mambo ya muhimu ni hivi: ubongo wa mtoto anapozaliwa, elewa ana akili timamu za kutosha. Kazi yako ni kuujaza kabla shetani hajaujaza. Bwana asifiwe. Mapema kabisa. Watoto wana akili kabisa. Mtoto ni mdogo katika umbo, lakini akili yake ni ya mtu mzima. Habari ya asubuhi, habari ya mchana, ili msilale masaa haya mazuri. Mtoto anajua kama hapa nimetendewa haki au nimeonewa. Mtendee kwa haki, na kama ni adhabu mpatie haki na usimuonee. Ukimwonea anafahamu, anatunza. Wazazi, mkae chonjo, msiye kisa hiki, hatari kweli. Kulikuwa na mjadala kati ya wazee fulani, watu wa dini. Walikuwa wanajadili habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ana kazi ya kanisani, baadaye akawa hana tena hiyo kazi. Sasa wanasema wazee wao, ama huyu mzee, yule mzee yule aliondolewa, hana kazi siku hizi. Watoto wakawa wanafanya nini? Wanasikia. Siku ikafika, ikatokea kwa ajabu sana, huyo mtu ambaye alikuwa anaongelewa akawepo, watoto nao wakawepo. Mtoto aliyesikia kauli ya baba ikimsema huyo mtu akawepo, akasema huyu ndiye baba alikuwa anasema, mama alikuwa mkorofi, wakamuondoa. Baba aliyesema si mtoto wake, akamwendea akampiga kofi moja peke yake chini. Sasa jiulize na wewe, kosa la nani? Ile sikia, mtoto huyo alichukia dini na alibatizwa akiwa mzee kwa kosa ambalo halikuwa la kwake. Pointi yangu ni moja: ishi kwa akili, neno likiwa moyoni, ulifundishe kwa bidii. Amina. Kufundisha. Nimejifunza kwamba Mungu anapohimiza kwamba tufundishe, sio kwamba akakwama, ni kwa faida yetu. Na asubuhi tuliona kwa udogo uchache namna gani ambavyo mtu anaweza kafaidi katika zoezi la kufundisha kuliko kutulia au kusikiliza. Kufundisha peke yake ni mbaraka. Na hapa napenda kusoma Biblia pamoja na vitabu vya nabii Ili kusapoti hiyo hoja ya kwamba kuna mbaraka mkubwa sana katika kufundisha kuliko kufundishwa. Moja, kitabu cha Desire of Ages ukurasa 142 paragrafu ya pili, anasema kufundisha kweli za Mungu kwa watu wengine hutusaidia kujenga tabia takatifu ya Mungu. Hapa anasema kwamba Mungu angaliweza kuhubiri kwa malaika na kazi angelimaliza ikaisha, lakini ili kwamba wanadamu wajenge tabia kama yake, akatoa fursa kwetu, kwangu na wewe, kufundisha ili ujenge tabia kama yake. Amina. Mzazi unapofundisha, mwalimu unapofundisha, elewa unajenga tabia yako, tabia ya Mungu katika maisha yako. Ndio maana kila mfuasi wa Yesu anapaswa kuwa mfundishaji wa kweli za Mungu. Jingine, hiki ni kitabu cha Conflict of Courage ukurasa 76. Anasema nuru ya kweli inayotolewa kwa watu wengine humwangazia mtoaji wa nuru hiyo mwenyewe. Unapoangazia wengine, wewe unajiangazia mwenyewe. Anayebarikiwa kuliko wao ni wewe. Bwana asifiwe. Jingine, anayetafuta kubariki wengine kwa neno, yeye mwenyewe anajibarikia. Anyweshaye atanyweshwa yeye mwenyewe. Hiki ni kitabu cha Biblia, kitabu cha Mithali 11:25. Anyweshaye wengine atanyweshwa yeye mwenyewe. Usiponywesha wengine hutapata. Ndio maana yake. Dondoo nyingine, My Life Today ukurasa 220, maisha yangu leo, paragrafu ya 4. Anasema kwa kufanya kazi kwa ajili ya wengine kutaitunza nafsi yako katika uhai. Amina. Nafsi yako itatunzwa katika nini? Katika uhai. Dondoo nyingine, Christian Services ukurasa 92 paragrafu ya 3. Kwa kuokoa ndugu yako utakuwa unajiokoa wewe mwenyewe. Faida baadhi tu za kufundisha kweli za Mungu kwa watu wengine. Dondoo nyingine, kwa kuifikia mioyo kwa kweli tunajazwa nguvu zaidi na zaidi katika maisha yetu. Hiki ni kitabu gani? Maisha Yangu Leo. Wanaoshindwa kufundisha watapoteza upendo wao kwa wao, na wataanza kulaumu na kushutumiana na kukosoana wao kwa wao wenyewe. Kitabu hicho hicho ukurasa wa 50. Mwisho moja hapo muhimu zaidi, wale wanaojitoa kwa Mungu watakuwa mifereji ya nuru na mawakala wa utajiri wa neema ya Mungu. Huwezi kufanya kazi ya Mungu kwa kufundisha ukabaki bila. Bwana asifiwe. Kwa kuwasaidia wengine kushinda majaribu na kudumu kutenda hivyo, mtendaji atavuna faida kwake yeye mwenyewe. Hiki ni kitabu cha Maoji tena. Namalizia kwa pointi ya 10 sasa hivi. Anasema kwamba kuwatendea mema wengine kutaleta amani ya moyoni, furaha ya kweli ambayo huleta faida zaidi kuliko malipo ya kidunia. Ndio maana Yesu akasemaje? Wale walioacha nyumba na mashamba na ndugu hapa duniani watapata mara 100. Kana kwamba haitoshi, watapata pia uzima wa milele. Ni mbaraka kufundisha kweli za Mungu. Amina. Nitoe upendeleo pekee. Nitamwomba pastor wa mtaa anigawie hizi karatasi kwa wazee wake kwanza. Wazee wa makanisa mpo, wazee wa makanisa iliyokuja hapa, niunganishe na ya Rombo pia pastor kwa wazee. Halafu nitaomba master guide rafiki yangu hapa, njoo mbele tafadhali kwa upendeleo.
Naomba uwapatie wanabaraza wote walioko humu ndani. Uombe zitoshe. Sawa sawa baba. Aha. Mzee Kiboko nitamuomba wanabaraza wapewe. Kila mwanabaraza asimame kwanza ili kusudi urahisi kuwapata. Asante sana. Aha. Rombo mko ngapi? Haya, hizi. Wanabaraza msimame tafadhali. Mkisimama ndio mtafahamika vizuri ili mpate karatasi muhimu sana. Tuende mbele kwa somo hili halafu tufikie mwisho, tusubiri kesho tena. Wanabaraza msimame kusudi mpate hizi karatasi. Wanabaraza tafadhali. Mkikaa watawajuaje? Haya. Wanabaraza. Mashemasi wote msimame. Haya. Mama John saidia hapo tugawe kwa mashemasi. Ukisimama tu, ukiona amesimama ni shemasi mpatie, wala usiogope. Okay? Mashemasi waliopo. Haya. Mashemasi mmepata wote, kuna ambaye hakupata? Mpiga kengele. Alright. Walimu wa SS, walimu wa SS mliopo, basi kama ametoshea basi zirudi zingine hizo. Haya. Walimu wa kwaya na wapate. Haya, kila la heri. Sasa asubuhi nigusia habari ya machimbo ya kweli za Mungu. Nisome kitabu kimoja hapa ili uone kwamba jina hili limetokea wapi. Roho Nabii, kitabu hapa cha Maisha Yangu Leo, kurasa 106, kina haya kusema. Naomba usikilize. Anasema, tumeona tu mwangaza hafifu wa utukufu wa Mungu na maarifa na hekima visivyo na ukomo kama ilivyokuwa hapo nyuma. Tumekuwa tukichimba sehemu ya juu juu tu ya mgodi, wakati ambapo mawe yenye dhahabu yako kwa chini, yapate kumjaza heri mtu yule ambaye atachimba kwenda ndani kwa ajili yake. Hapa anasema yale ambayo tuliyajua kuhusu Mungu na kweli yake ni kidogo mno. Anasema kuna uwezekano mkubwa wa kujua zaidi kweli za thamani ndani ya maandiko matakatifu tukichimba zaidi. Amina. Dondoo nyingine, mpini lazima uzamishwe kwa kina zaidi na zaidi katika mgodi, na matokeo yake yatakuwa hazina tukufu. Kupitia imani sahihi, maarifa ya Mungu yatakuwa maarifa ya mwanadamu. Amina. Ndio maana hata mbinguni elimu ya kujifunza habari ya ukombozi vitaendelezwa, lakini pasipo kumaliza kweli hizo katika maisha baadaye milele. Sasa umuhimu wa kozi hii ni nini? Ya machimbo ya kweli za Mungu. Moja iko pale kwenye karatasi ambazo mmepata. Kozi hii humwelekeza mzazi na muumini mahali pekee pa kuliweka neno la Mungu ambako ni moyoni, na kufanya uwezekano kufundishwa na kupokelewa na wengine. Maana lazima liwe moyoni ili kusudi yule anayemfundisha apate kulisikia na kuliamini na kuliishi, na kumwepusha mfundishaji kosa la kufundisha jambo ambalo ye mwenyewe halitendi. Ni muhimu utende, ufundishe, ili mfundishwaji aelewe, aamini, atakaswe, aokolewe. Muhimu.
2. Kozi hii humuhimiza kila anayempokea Kristo kukamilisha jukumu lake la kimsingi la kufundisha wengine badala ya kuachia viongozi wake wa kanisa, kwa mujibu Mathayo 28, jukumu ambalo ni kwa faida yake mwenyewe kama ambavyo tumeona katika vitabu vya Roho ya Unabii hapo. 3. Zoezi hili lina faida kubwa kwa wazazi na washiriki, ambapo wazazi na washiriki huhamasishwa kufundisha kweli za Mungu, na kwa njia hii wazazi hutoa kwa watoto wao urithi bora usioweza kuibiwa, kuchakaa au kuharibika. Amina. 4. Fursa muhimu kwa kanisa kuwawezesha wazazi kuwa wafuasi wa Yesu kweli kweli, na kupitia kwao kuwafanya watoto wao pia kuwa wafuasi wa Yesu kuliko tu kuwa waumini au washiriki wa kanisa au tu watunza Sabato. Tuko hapo. Mahali fulani niliuliza, sio hapa lakini, kwamba unaweza kuthibitisha kwamba wewe uko katika kanisa la Mungu la kweli? Leta vithibitisho vya kimaandiko. Watu walijificha mbona? Ufike mahali uelewe unachokiamini, ukiishi, ukifundishe na ukitetee. Hapo ndio umekuwa sasa mwanafunzi wa Yesu namna gani? Kweli kweli. Muhimu sana. Kozi hii hurahisisha kutoa huduma kwa watoto kila siku katika nyumba zao na kwa ukaribu zaidi hata kuliko huduma za makanisani za kiujumla. Hapo ukweli unakutana na uhalisia wake moja kwa moja. Maana kanisani mtakosa mahudhurio, si ndio? Utawapata wapi sasa? Hawakuja sasa. Nyumbani je, utakimbia mpaka wapi? Hapo kwa hapo, kwa karibu zaidi, kwa hakika zaidi. Kwa jukumu la mchungaji, la kiongozi wa mtaa, la mzee wa kanisa linashushwa kwa levo ya mshiriki nyumbani kwake. Awezeshwe, afundishe, aokolewe, watoto pia waokolewe. Amina. Utekelezaji wa kozi hii hufanya uwezekano mkubwa wa kupata mahudhurio ya hakika kuliko makanisani, ambapo wazazi hutoa huduma hizo kwa watoto wao kwa karibu zaidi. Kama namba 5 hiyo. Fursa na njia bora ya kuboresha makanisa nyumbani na kupelekea kuwa na makanisa yenye nguvu za ibada zenye maana na mguso zaidi wakati washiriki wote wanapokusanyika kanisani. Anakazia kwamba umishonari na kazi ya utakaso inaanzia nyumbani, haianzii kanisani. Kwa hiyo ni makosa makubwa kutegemea kulishwa kanisani wakati nyumbani hata hukuonja. Mjadala wa lesoni mzuri unanoga wakati lesoni imesomwa nyumbani kwa uaminifu. Namba 8. Mpango huu huondoa dhana ya hatarishi ya washiriki kutegemea kulishwa kwa wiki mara moja, badala yake kujilisha wenyewe kwa siku 7 katika nyumba zao kwa msaada wa hakika na uongozi wa kimbingu wa Roho Mtakatifu, kwa mfano wa Waberoya. Matendo 17 fungu la 11. Wanakuja kanisani kuchota ili waende kula, sio kuchota wakae bila. Amina. Washiriki na waumini wanapolichukua jukumu la kufundisha kweli za Mungu katika maisha yao, kweli ya Mungu huwafikia watu wengi zaidi kwa urahisi zaidi kuliko kuliacha jukumu hili kwa viongozi wa kanisa lao peke yao. Na kwa njia hii waumini wanakuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. 10. Kwa njia hii mioyo ya wazazi inainuliwa na kufanya uwezekano mkubwa kwa wazazi kuwafikia watoto wao kwa ukaribu zaidi na kwa hakika zaidi kuliko kwa njia nyingine yote, na kwa njia hii kutengeneza kizazi cha wacha Mungu sasa na hata baadaye. Amina. 11 na mwisho. Kwa njia hii mzazi na muumini anaongozwa kuwa na uzoefu wa kina na kile anachokiamini na kuendelea kufunuliwa na kufurahia kweli nyingi zaidi zipatikanazo katika neno la Mungu.
Na kupokea baraka tele zitokanazo na kufundisha kweli za Mungu katika maisha yake kama tulivyoeleza hapo tayari mapema. Haya mambo 11 hufanya umuhimu wa kuwa na kozi hii katika nyumba yako. Amina. Kwa ushuhuda zaidi, ningaliweza kuja na hawa wale watu baadhi kutoka kwa Mrombo, maana walipokuwa wanahitimu kozi hii walisema, Pastor, kwa vile tumeonja baraka za kweli za Mungu kwa miezi miwili, ukienda kwenye semina popote ukiwa tayari, kama unahitaji tushuhudie, tuko tayari. Safari moja nikija hapa hapo katikati, mkiwa mmekwishaanza masomo haya, naweza nikaja nao. Lakini kama una simu yako janja, nenda kwenye YouTube, andika kozi ya kweli za Mungu, samahani, kozi ya machimbo ya kweli za Mungu. Wale watu wa Mrombo, baadhi ya watu kama 6 watatokea. Kwa kidogo tu utapata ushuhuda wao, jinsi ambavyo walivyokuwa na baada ya hapo jinsi walivyo sasa. Baba mmoja anashuhudia, anasema hivi: alikuwa msabato ambaye alikuwa hajaongoka, yumo kanisani miaka ya kutosha, anasema lakini kuwa sijaongoka. Akasema siku moja binti yangu alikuwa anamaliza masomo yake ya form 4, graduation siku ya Sabato. Binti anasema, baba, wiki ijayo Sabato graduation yetu, naomba munisindikize wewe, mama na wadogo zangu. Hakuna shida. Akaenda siku ya Sabato, wakashuhudia graduation ikaisha, wakarudi nyumbani. Baada ya miaka kadhaa, mdogo wa huyu binti akaona maana anamaliza, na kipindi hicho huyu baba na hii familia imekwisha pata masomo haya tayari. Binti akasema, Sabato ijayo baba, na mimi zamu yangu, graduation yangu iko mbele yangu, naomba wewe na mama na dada yangu huyu na wengine munisindikize, nisiende peke yangu. Baba akaona tabu kwenda, anasema siko tayari kumwacha bila kumsaidia kwa namna fulani, anaona ugumu. Akaamua kumwambia mtoto kweli wote, kama mtoto, unajua tulikwenda kwa dada yako kwenye graduation yake, kipindi hicho tulikuwa hatujaongoka, ila sasa Mungu ametuonesha, tumeona kwamba tulifanya makosa, tumekwisha tubu, tunafanya matengenezo. Kwa sababu hiyo, nawe angalia, si sawa kwenda katika graduation wakati wa Sabato. Akatokea hapo. Wengi wanashuhudia mambo ambayo Mungu amefanyia kupitia masomo haya. Maisha yamebadilika. Ni zamu yako kuyapata ili nawe uweze kubarikiwa. Sasa maelekezo muhimu ya masomo haya, kabla sijaruhusu maswali ya wajumbe na wanamkutano. Masomo haya mtu anayasoma kwa muda wa miezi 3. Ni banchi ya kozi moja ambayo ina masomo 15. Kila somo unasoma kwa juma somo moja. Unaposoma ndani kuna karatasi ya maswali. Hiyo karatasi ya maswali ina A halafu ina B. A yake ni multiple choice, ni maswali ya kuja kuchagua, ambayo ukiangalia marahisi lakini magumu. Ukiharakisha bila kusoma utakosea. Ahadi ni deni. B yake kuna zoezi la anayasoma kufundisha mtu wa nyumbani mwake au ni mtoto wake au rafiki yake, amfundishe. Na wewe inafundishwa, afundishwe mpaka aelewe.
Nimesema kwamba ina A na B. A yake ni majibu, ni maswali ya kuchagua. B yake ni zoezi la huyu msomaji wa hii kozi kumfundisha mwingine ili aelewe kama yeye. Sawa sawa. Sasa kwa namna hiyo kutakuwa na kazi ya ziada, kazi ya kuandaa timu na kamati za kusahihisha na kupanga taratibu za kujua kwamba kozi kwa wanafunzi wa kanisa la Majengo zinakwendaje. Kamati za hii kozi zitakuwa kamati nne kubwa. Kamati ya kwanza itakuwa kamati za kugawa na kukusanya. Awamu ya kwanza mnampatia mwanafunzi masomo, mnamgawia. Akisoma somo, akimaliza anawaletea wakusanyaji, mnampatia anayesahihisha. Kwa hiyo kutakuwa na kamati ya kwanza ya kugawa masomo haya na kukusanya majibu yanayotolewa na kurudisha kwa wenyewe. Kamati ya pili ni kamati ya wasahihishaji. Kamati ya tatu ni kamati ya wanaorekodi maksi. Sawa sawa. Kamati ya nne itakuwa ni kamati ya wanaoangalia mwenendo wa kozi, kama inaeleweka, kama kuna changamoto, ikiwa ni pamoja na kuandaa graduation au mahafali baada ya kozi yenyewe. Hiyo ndiyo kozi. Mwisho, gharama iko. Gharama iko. Kozi moja ni shilingi 2500 pamoja na cheti chake. Mambo ya kweli za Mungu. Hili zoezi la kozi hii kama ambavyo nilivyodokeza mapema hapa litakuwa si mara ya kwanza kuja kwenu, limekwisha fanywa kazi na kanisa la kwa Mrombo ambalo liko kule Arusha. Na kabla hatujafanya hii kozi ulifanyika utafiti ili tujue kwamba shida ni nini inayofanya mambo mengi ya kiroho kushuka chini. Na utafiti huu ulionyesha kwamba kulikuwa na haja ya masomo haya. Kwa mfano hapa tuliangalia mambo kadhaa, mojawapo tuliuliza watu 50 kwamba wangapi kati yenu ambao walifundishwa na wazazi wao habari ya zaka na sadaka wakiwa na miaka 10. Katika watu 50 tulipata watu 12 katika wale ambao walikuwa wanafanyiwa huu usaili, hii interview. Kwa hiyo tukajifunza kwamba kumbe hali ya leo tunayoiona ya watu ambao wanakuwa na changamoto ya kutoa ni kwa sababu malezi ya kiroho ya awali wakiwa wadogo hawakuyapata. Tukauliza tena, wangapi kati yenu ambao walifundishwa na wazazi wao habari ya zaka na sadaka kwa mifano, kwa vielelezo? Kwa mfano mmoja sema kwamba mimi nilipokuwa na umri miaka kuanzia 9 hapo mpaka 15, wakati wa mavuno ya mahindi, baba alinipatia kazi ya kutenga zaka na sadaka. Kila mavuno anaanza kuhesabu 1 mpaka 9 na 10 upande moja, 1 mpaka 9, halafu hivyo hivyo mpaka unapata mahindi ya zaka na mahindi ya watu wote. Hilo zoezi likamsaidia kuona namna gani zaka itengwe katika maisha yake. Sasa waliopata uzoefu wa kufundishwa kwa mifano, haya fanya hivi, haya jaribu, katika watu 50 ni watu 10. Kwa hiyo ukiona matukio leo kwamba kuna changamoto, ujue imeanzia huko utotoni. Lingine, kati ya hao wangapi ambao walifundishwa kujitegemea, somo la kujitegemea, au kupika au kufuma ama kushona, sio kile tu kitu fanyiwe. Ni watu 13 katika hao. Haya, wangapi ambao Wanafurahia vipindi vya uamsho vya majuma ya wakili, kaya na familia na vijana kadhalika. Katika watu hao wanaofurahia ni watu 21. Aha. Haya, jambo lingine, wangapi ambao wana uwezo wa kufundisha wengine? Katika hao watu 50, watu 15. Lingine, wangapi ambao wana uwezo wa kumanage, kusimamia mapato yao vizuri? Anajua mapato yake, halafu namna ya kuyapangilia ili aishi ndani ya bajeti kwa mwezi. Katika watu 50 ni watu 9. Tena kuna usamani. Kuna swali moja ambalo lilichangia pia tufikie hapa katika hili kupata mahesabu zaidi. Niuliza katika mikutano mikubwa kama 10 hivi kwamba washiriki wangapi ambao wanaojua wanatumia kiasi gani kwa mwezi katika nyumba zao. Sitaki idadi una kwamba ni shilingi ngapi. Wanaojua kwamba mimi kwa mwezi nyumbani kwangu na matumizi yangu ni haya. Angalia umeme, angalia kodi ya nyumba, angalia maji, chakula na nini kwa mwezi ngapi? Katika mikutano 10 kuanzia Arusha, Mwanza, Shinyanga, hapo nkarudi, niliona watu wawili peke yake, kwamba wengi wana pesa lakini kiasi kwa mwezi hawafahamu. Kwa hiyo nimesema kwamba unapaswa ujue unatumia kiasi gani ili kusudi usije ukatumia zaidi. Anafundisha kwamba wazazi wafundishe watoto wao mapato na matumizi kwa kuandika. Sasa kama wazazi hawafahamu, watoto watakwenda katika maisha na kuwajibika bila elimu ya kuwasaidia kumanage mapato yao na matumizi ya fedha zao. Hii ikapelekea tuwe na masomo kama haya. Mahali fulani nilipokuwa nafanya utangulizi wa masomo haya nikaulizwa, mchungaji, haya mambo ya kwa Mrombo unadhani kwamba yatufaa na sisi huko? Wale wa kwa Mrombo ni pembeni ya mji, wengine ni mapato ya kawaida. Unajuaje kama utafiti wako na huu ufumbuzi utatufikisha mahali na sisi? Nikawa na jibu moja peke yake, kwamba Mungu aliwasaidia kwa Mrombo wakapiga hatua wakafanikiwa, anaweza kufanya pengine bila shida. Amina. Hasa asubuhi tulikuwa tunaangalia habari ya kuweka neno moyoni na kulifundisha kwa watoto wetu, kama hao ambao wamefanya kazi yao nzuri hapa. Mungu awabariki sana. Moja ya mambo ya muhimu ni hivi: ubongo wa mtoto anapozaliwa, elewa ana akili timamu za kutosha. Kazi yako ni kuujaza kabla shetani hajaujaza. Bwana asifiwe. Mapema kabisa. Watoto wana akili kabisa. Mtoto ni mdogo katika umbo, lakini akili yake ni ya mtu mzima. Habari ya asubuhi, habari ya mchana, ili msilale masaa haya mazuri. Mtoto anajua kama hapa nimetendewa haki au nimeonewa. Mtendee kwa haki, na kama ni adhabu mpatie haki na usimuonee. Ukimwonea anafahamu, anatunza. Wazazi, mkae chonjo, msiye kisaiki, hatari kweli. Kulikuwa na mjadala kati ya wazee fulani, watu wa dini. Walikuwa wanajadili habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ana kazi ya kanisani, baadaye akawa hana tena hiyo kazi. Sasa wanasema wazee wao, ama huyu mzee yule mzee yule aliondolewa, hana kazi siku hizi. Watoto wakawa wanafanya nini? Wanasikia. Siku ikafika, ikatokea kwa ajabu sana, Huyo mtu ambaye alikuwa anaongelewa akawepo, watoto nao wakawepo. Mtoto aliyesikia kauli ya baba ikimsema huyo mtu akawepo, akasema huyu ndiye baba alikuwa anasema, maana alikuwa mkorofi, wakamuondoa. Baba aliyesema si mtoto wake, akamwendea akampiga kofi moja peke yake chini. Sasa jiulize na wewe, kosa la nani? Ile sikia, mtoto huyo alichukia dini na alibatizwa akiwa mzee kwa kosa ambalo halikuwa la kwake. Pointi yangu ni moja: ishi kwa akili, neno likiwa moyoni, ulifundishe kwa bidii. Amina. Kufundisha. Nimejifunza kwamba Mungu anapohimiza kwamba tufundishe, sio kwamba akakwama, ni kwa faida yetu. Na asubuhi tuliona kwa udogo uchache namna gani ambavyo mtu anaweza kafaidi katika zoezi la kufundisha kuliko kutulia au kusikiliza. Kufundisha peke yake ni mbaraka. Na hapa napenda kusoma Biblia pamoja na vitabu vya nabii ili kusapoti hiyo hoja ya kwamba kuna mbaraka mkubwa sana katika kufundisha kuliko kufundishwa. Moja, kitabu cha Desire of Ages ukurasa 142 paragrafu ya pili, anasema kufundisha kweli za Mungu kwa watu wengine hutusaidia kujenga tabia takatifu ya Mungu. Hapa anasema kwamba Mungu angaliweza kuhubiri kwa malaika na kazi angelimaliza ikaisha, lakini ili kwamba wanadamu wajenge tabia kama yake, akatoa fursa kwetu, kwangu na wewe, kufundisha ili ujenge tabia kama yake. Amina. Mzazi unapofundisha, mwalimu unapofundisha, elewa unajenga tabia yako, tabia ya Mungu katika maisha yako. Ndio maana kila mfuasi wa Yesu anapaswa kuwa mfundishaji wa kweli za Mungu. Jingine, hiki ni kitabu cha Conflict of Courage ukurasa 76. Anasema nuru ya kweli inayotolewa kwa watu wengine humwangazia mtoaji wa nuru hiyo mwenyewe. Unapoangazia wengine, wewe unajiangazia mwenyewe. Anayebarikiwa kuliko wao ni wewe. Bwana asifiwe. Jingine, anayetafuta kubariki wengine kwa neno, yeye mwenyewe anajibarikia. Anyweshaye atanyweshwa yeye mwenyewe. Hiki ni kitabu cha Biblia, kitabu cha Mithali 11:25. Anyweshaye wengine atanyweshwa yeye mwenyewe. Usiponywesha wengine hutapata. Ndio maana yake. Dondoo nyingine, My Life Today ukurasa 220, maisha yangu leo, paragrafu ya 4. Anasema kwa kufanya kazi kwa ajili ya wengine kutaitunza nafsi yako katika uhai. Amina. Nafsi yako itatunzwa katika nini? Katika uhai. Dondoo nyingine, Christian Services ukurasa 92 paragrafu ya 3. Kwa kuokoa ndugu yako utakuwa unajiokoa wewe mwenyewe. Faida baadhi tu za kufundisha kweli za Mungu kwa watu wengine. Dondoo nyingine, kwa kuifikia mioyo kwa kweli tunajazwa nguvu zaidi na zaidi katika maisha yetu. Hiki ni kitabu gani? Maisha Yangu Leo. Wanaoshindwa kufundisha watapoteza upendo wao kwa wao, na wataanza kulaumu na kushutumiana na kukosoana wao kwa wao wenyewe. Kitabu hicho hicho ukurasa wa 50.
Mwisho moja hapo muhimu zaidi, wale wanaojitoa kwa Mungu watakuwa mifereji ya nuru na mawakala wa utajiri wa neema ya Mungu. Huwezi kufanya kazi ya Mungu kwa kufundisha ukabaki bila. Bwana asifiwe. Kwa kuwasaidia wengine kushinda majaribu na kudumu kutenda hivyo, mtendaji atavuna faida kwake yeye mwenyewe. Hiki ni kitabu cha Mawiti tena. Namalizia kwa pointi ya 10 sasa hivi. Anasema kwamba kuwatendea mema wengine kutaleta amani ya moyoni, furaha ya kweli ambayo huleta faida zaidi kuliko malipo ya kidunia. Ndio maana Yesu akasemaje? Wale walioacha nyumba na mashamba na ndugu hapa duniani watapata mara 100. Kana kwamba haitoshi, watapata pia uzima wa milele. Ni mbaraka kufundisha kweli za Mungu. Amina. Nitoe upendeleo pekee. Nitamwomba pastor wa mtaa anigawie hizi karatasi kwa wazee wake kwanza. Wazee wa makanisa mpo, wazee wa makanisa iliyokuja hapa, niunganishe na ya Rombo pia. Pastor kwa wazee, halafu nitaomba master guide rafiki yangu hapa, njoo mbele tafadhali. Kwa upendeleo naomba uwapatie wanabaraza wote walioko humu ndani, uombe zitoshe. Sawa sawa baba. Aha. Mzee Kiboko nitamuomba wanabaraza wapewe. Kila mwanabaraza simame kwanza ili kusudi urahisi kuwapata. Asante sana. Aha. Rombo mko ngapi? Haya, hizi. Wanabaraza msimame tafadhali. Mkisimama ni mtafahamika vizuri ili mpate karatasi muhimu sana. Tuende mbele kwa somo hili halafu tufike mwisho, tusubiri kesho tena. Wanabaraza msimame kusudi mpate hizi karatasi. Wanabaraza tafadhali. Mkikaa watawajuaje? Haya. Wanabaraza. Mashemasi wote msimame. Haya. Mama John saidia hapo tugawe kwa mashemasi. Ukisimama tu, ukiona amesimama ni shemasi mpatie, wala usiogope. Okay? Mashemasi waliopo. Haya. Mashemasi mmepata wote, kuna ambaye hakupata? Mpiga kengele. Alright. Walimu wa SS, walimu wa SS mliopo, basi kama ametosea basi zirudi zingine hizo. Haya. Walimu wa kwaya na wapate. Haya, kila la heri. Sasa asubuhi nigusia habari ya machimbo ya kweli za Mungu. Nisome kitabu kimoja hapa ili uone kwamba jina hili limetokea wapi. Roho Nabii, kitabu hapa cha Maisha Yangu Leo, kurasa 106, kina haya kusema. Naomba usikilize. Anasema, tumeona tu mwangaza hafifu wa utukufu wa Mungu na maarifa na hekima visivyo na ukomo kama ilivyokuwa hapo nyuma. Tumekuwa tukichimba sehemu ya juu juu tu ya mgodi, wakati ambapo mawe yenye dhahabu yako kwa chini, yapate kumjaza heri mtu yule ambaye atachimba kwenda ndani kwa ajili yake.
Hapa anasema yale ambayo tuliyajua kuhusu Mungu na kweli yake ni kidogo mno. Anasema kuna uwezekano mkubwa wa kujua zaidi kweli za thamani ndani ya maandiko matakatifu tukichimba zaidi. Amina. Dondoo nyingine, mpini lazima uzamishwe kwa kina zaidi na zaidi katika mgodi, na matokeo yake yatakuwa hazina tukufu. Kupitia imani sahihi, maarifa ya Mungu yatakuwa maarifa ya mwanadamu. Amina. Ndio maana hata mbinguni elimu ya kujifunza habari ya ukombozi vitaendelezwa, lakini pasipo kumaliza kweli hizo katika maisha baadaye milele. Sasa umuhimu wa kozi hii ni nini ya machimbo ya kweli za Mungu? Moja, iko pale kwenye karatasi ambazo mmepata. Kozi hii humwelekeza mzazi na muumini mahali pekee pa kuliweka neno la Mungu ambako ni moyoni, na kufanya uwezekano kufundishwa na kupokelewa na wengine. Maana lazima liwe moyoni ili kusudi yule anayemfundisha apate kulisikia na kuliamini na kuliishi, na kumwepusha mfundishaji kosa la kufundisha jambo ambalo ye mwenyewe halitendi. Ni muhimu utende, ufundishe, ili mfundishwaji aelewe, aamini, atakaswe, aokolewe. Muhimu. Mbili, kozi hii humuhimiza kila anayempokea Kristo kukamilisha jukumu lake la kimsingi la kufundisha wengine badala ya kuachia viongozi wake wa kanisa, kwa mujibu Mathayo 28, jukumu ambalo ni kwa faida yake mwenyewe kama ambavyo tumeona katika vitabu vya Roho ya Unabii hapo. Tatu, zoezi hili lina faida kubwa kwa wazazi na washiriki, ambapo wazazi na washiriki huhamasishwa kufundisha kweli za Mungu, na kwa njia hii wazazi hutoa kwa watoto wao urithi bora usioweza kuibiwa, kuchakaa au kuharibika. Amina. Nne, fursa muhimu kwa kanisa kuwawezesha wazazi kuwa wafuasi wa Yesu kweli kweli, na kupitia kwao kuwafanya watoto wao pia kuwa wafuasi wa Yesu kuliko tu kuwa waumini au washiriki wa kanisa au tu watunza Sabato. Tuko hapo. Mahali fulani niliuliza, sio hapa lakini, kwamba unaweza kuthibitisha kwamba wewe uko katika kanisa la Mungu la kweli? Leta vithibitisho vya kimaandiko. Watu walijificha mbona? Ufike mahali uelewe unachokiamini, ukiishi, ukifundishe na ukitetee. Hapo ndio umekuwa sasa mwanafunzi wa Yesu namna gani? Kweli kweli. Muhimu sana. Kozi hii hurahisisha kutoa huduma kwa watoto kila siku katika nyumba zao na kwa ukaribu zaidi hata kuliko huduma za makanisani za kiujumla. Hapo ukweli unakutana na uhalisia wake moja kwa moja. Maana kanisani mtakosa mahudhurio, si ndio? Utawapata wapi sasa? Haukuja sasa. Nyumbani je, utakimbia mpaka wapi? Hapo kwa hapo, kwa karibu zaidi, kwa hakika zaidi. Kwa jukumu la mchungaji, la kiongozi wa mtaa, la mzee wa kanisa linashushwa kwa levo ya mshiriki nyumbani kwake. Awezeshwe, afundishe, aokolewe, watoto pia waokolewe. Amina. Utekelezaji wa kozi hii hufanya uwezekano mkubwa wa kupata mahudhurio ya hakika kuliko makanisani, ambapo wazazi hutoa huduma hizo kwa watoto wao kwa karibu zaidi. Kama namba 5 hiyo. Fursa na njia bora ya kuboresha makanisa nyumbani na kupelekea kuwa na makanisa yenye nguvu za ibada zenye maana na mguso zaidi wakati washiriki wote wanapokusanyika kanisani. Anakazia kwamba umishonari na kazi ya utakaso inaanzia nyumbani, haianzii kanisani. Kwa hiyo ni makosa makubwa kutegemea kulishwa kanisani wakati nyumbani hata hukuonja. Mjadala wa lesoni mzuri unanoga wakati lesoni Imesomwa nyumbani kwa uaminifu. Namba 8. Mpango huu huondoa dhana ya hatarishi ya washiriki kutegemea kulishwa kwa wiki mara moja, badala yake kujilisha wenyewe kwa siku 7 katika nyumba zao kwa msaada wa hakika na uongozi wa kimbingu wa Roho Mtakatifu kwa mfano wa Waberoya. Matendo 17 fungu la 11. Wanakuja kanisani kuchota ili waende kula, sio kuchota wakae bila. Amina. Washiriki na waumini wanapolichukua jukumu la kufundisha kweli za Mungu katika maisha yao, kweli ya Mungu huwafikia watu wengi zaidi kwa urahisi zaidi kuliko kuliacha jukumu hili kwa viongozi wa kanisa lao peke yao. Na kwa njia hii waumini wanakuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. 10. Kwa njia hii mioyo ya wazazi inainuliwa na kufanya uwezekano mkubwa kwa wazazi kuwafikia watoto wao kwa ukaribu zaidi na kwa hakika zaidi kuliko kwa njia nyingine yote, na kwa njia hii kutengeneza kizazi cha wacha Mungu sasa na hata baadaye. Amina. 11 na mwisho. Kwa njia hii mzazi na muumini anaongozwa kuwa na uzoefu wa kina na kile anachokiamini na kuendelea kufunuliwa na kufurahia kweli nyingi zaidi zipatikanazo katika neno la Mungu na kupokea baraka tele zitokanazo na kufundisha kweli za Mungu katika maisha yake kama tulivyoeleza hapo tayari mapema. Haya mambo 11 hufanya umuhimu wa kuwa na kozi hii katika nyumba yako. Amina. Kwa ushuhuda zaidi, ningaliweza kuja na hawa wale watu baadhi kutoka kwa Mrombo, maana walipokuwa wanahitimu kozi hii walisema, Pastor, kwa vile tumeonja baraka za kweli za Mungu kwa miezi miwili, ukienda kwenye semina popote ukiwa tayari, kama unahitaji tushuhudie, tuko tayari. Safari moja nikija hapo katikati mkiwa mmekwishaanza masomo haya, naweza nikaja nao. Lakini kama una simu yako janja, nenda kwenye YouTube, andika kozi ya kweli za Mungu. Samahani, kozi ya machimbo ya kweli za Mungu. Wale watu wa Mrombo, baadhi ya watu kama 6 watatokea. Kwa kidogo tu utapata ushuhuda wao, jinsi ambavyo walivyokuwa na baada ya hapo jinsi walivyo sasa. Baba mmoja anashuhudia, anasema hivi: alikuwa msabato ambaye alikuwa hajaongoka, yuko kanisani miaka ya kutosha, anasema lakini kuwa sijaongoka. Akasema siku moja binti yangu alikuwa anamaliza masomo yake ya form 4, graduation siku ya Sabato. Binti anasema, baba, wiki ijayo Sabato graduation yetu, naomba munisindikize wewe, mama na wadogo zangu. Hakuna shida. Akaenda siku ya Sabato, wakashuhudia graduation ikaisha, wakarudi nyumbani. Baada ya miaka kadhaa, mdogo wa huyu binti akaona maana anamaliza, na kipindi hicho huyu baba na hii familia imekwisha pata masomo haya tayari. Binti akasema, Sabato ijayo baba, na mimi zamu yangu, graduation yangu iko mbele yangu, naomba wewe na mama na dada yangu huyu na wengine munisindikize, nisiende peke yangu. Baba akaona tabu kwenda, anasema siko tayari kumwacha bila kumsaidia kwa namna fulani, anaona ugumu. Akaamua kumwambia mtoto kweli wote, kama mtoto, unajua tulikwenda kwa dada yako kwenye graduation yake, kipindi hicho tulikuwa hatujaongoka, ila sasa Mungu ametuonesha, tumeona kwamba tulifanya makosa, tumekwisha tubu, tunafanya matengenezo. Kwa sababu hiyo, nawe angalia, Si sawa kwenda kuabudu katika graduation wakati wa Sabato. Akatokea hapo. Wengi wanashuhudia mambo ambayo Mungu amefanyia kupitia masomo haya. Maisha yamebadilika. Ni zamu yako kuyapata ili nawe uweze kubarikiwa. Sasa maelekezo muhimu ya masomo haya, kabla sijaruhusu maswali ya wajumbe na wanamkutano. Masomo haya mtu anayasoma kwa muda wa miezi 3. Ni banchi ya kozi moja ambayo ina masomo 15. Kila somo unasoma kwa juma somo moja. Unaposoma ndani kuna karatasi ya maswali. Hiyo karatasi ya maswali ina A halafu ina B. A yake ni multiple choice, ni maswali ya kuja kuchagua, ambayo ukiangalia marahisi lakini magumu. Ukiharakisha bila kusoma utakosea. Ahadi ni deni. B yake kuna zoezi la anayasoma kufundisha mtu wa nyumbani mwake au ni mtoto wake au rafiki yake, amfundishe. Na wewe inafundishwa, afundishwe mpaka aelewe. Nimesema kwamba ina A na B. A yake ni majibu, ni maswali ya kuchagua. B yake ni zoezi la huyu msomaji wa hii kozi kumfundisha mwingine ili aelewe kama yeye. Sawa sawa. Sasa kwa namna hiyo kutakuwa na kazi ya ziada, kazi ya kuandaa timu na kamati za kusahihisha na kupanga taratibu za kujua kwamba kozi kwa wanafunzi wa kanisa la Majengo zinakwendaje. Kamati za hii kozi zitakuwa kamati 4 kubwa. Kamati ya kwanza itakuwa kamati za kugawa na kukusanya. Awamu ya kwanza mnampatia mwanafunzi masomo, mnamgawia. Akisoma somo, akimaliza anawaletea wakusanyaji, mnampatia anayesahihisha. Kwa hiyo kutakuwa na kamati ya kwanza ya kugawa masomo haya na kukusanya majibu yanayotolewa na kurudisha kwa wenyewe. Kamati ya pili ni kamati ya wasahihishaji. Kamati ya tatu ni kamati ya wanaorekodi maksi. Sawa sawa. Kamati ya nne itakuwa ni kamati ya wanaoangalia mwenendo wa kozi, kama inaeleweka, kama kuna changamoto, ikiwa ni pamoja na kuandaa graduation au mahafali baada ya kozi yenyewe. Hiyo ndiyo kozi. Mwisho, gharama iko. Gharama iko. Kozi moja ni shilingi 2500 pamoja na cheti chake.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV. Subscribe kupata vipindi vyetu. Bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.